Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, karibu kifuata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani na michezo kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. E bana, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show. E bana, nyuma ya kamera unaye mwanangu Classic Bilali ndiye ambaye anayekupa video kali na mambo mengine ambayo unayaona kwenye interview. E bana, tupo maeneo ya beach hapa kama unavyomuona unamuona kijana ambaye anajaribu kuonyesha kipaji chake kwa kutumia baiskeli. E bana, miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kuvijua au unatakiwa kuvifahamu ndugu yangu kwamba duniani kuna watu ambao wamejaliwa vipaji tofauti tofauti. Wewe kama unacheza mpira, wewe kama unaimba, basi kuna wengine wana uwezo wa kuchezea vyombo ambavyo unaviona. E bana, mambo vipi?
Ah, fresh kabisa.
Upo poa?
Ah, poa kabisa, nashukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Melo Hamisi kwa jina maarufu wananiita katika michezo Melody.
Melody.
Yeah.
Melody ni mdundo fulani wa nani kwenye muziki, sijui unaimba au
Yeah, nimewahi kuimba lakini nimeshindwa na mziki, nikaingia katika game la ku create, yani kubuni michezo ambayo yenye haijajulikana hapa nchini Burundi. Yeah.
Kwa hii kutumia hii baiskeli.
Ndiyo, ni mchezo mpya ambao mimi ndio mwanzilishi wa huu mchezo unaitwa BMX. Ni mchezo ambao wanacheza wa Marekani na watu wa Europe huko ngambo za Ulaya. Ya, kwa hiyo mimi kama nikawa niko na kipaji cha baskeli ikabidi niweze kuanzisha hapa nchini Burundi.
Okay. Unasema wewe ndio umeuleta huu mchezo, mbona kuna baadhi ya watu wengine tu watu tunaona wanafanya fanya hivi vitu, au wewe ndio umeuleta kwa kutaka kuusajilisha serikalini?
Ya, ni kama unaona wenye wanafanya kwa hapa Burundi ni mimi ndio nakuwa ninawafunza kwa sababu na vijana niko nafunza. Ya, ndio.
Na utaratibu wa kumfundisha mtu uko vipi?
Utaratibu unakuja kwenye kujiandikisha katika klabu. Tuko na klabu ambayo tumefanya hapa, tumeunda inaitwa Burundi Roller Skating. Hiyo klabu inachukua sport za aina nyingi. Kuna wakrobati, kuna watu wa BMX. Yani ukiwa na talent unaweza kaja katika hii group ama hii club ili uoneshe talent yako. Tunafanya tunajiunga wote kwa vijana kwa jumla.
Hakuna kitu ambacho mnakiomba kabla ya kujiunga?
Ya kitu tu ambacho tunaomba kuna, kwa sababu hapa Burundi hatujawa na sponsor, watu wenye wa kutupa wadhamini ama watu wa kutusogeza mbele. Kuna gisi sisi wenyewe tunajikoche katika kufanya michango michango, utaratibu unaujua ukishafika katika club.
Okay, bana, michezo huu huwa una changamoto ambazo huwa zinajitokeza pindi unapokuwa unaufanya?
Ya changamoto zipo kama vile mnaona ni vitu ya kuruka watu, ya kuna bahati mbaya unaweza kaanguka na wazungu wanaanguka, lakini Mungu anatujalia hatupati changamoto hiyo kwa sana, kwa sababu tunajua sisi tunajilinda. Ya kwa utaratibu.
Na vitu gani ambavyo huwa mnavinena? Naona nimeona hivi vitu hivi, sijui ndio ulinzi tosha au?
Hizi ni protection kwa sababu ni kuna bahati mbaya naweza nikaanguka nikaanzia mkono, inaweza ikanisaidia nisipate ajali kwa sana, nikawa na shoki kidogo tu, afu mambo yanaendelea kama hivyo.
Wito kwa watu ambao wanahitaji kujiunga unawaambia kitu gani?
Ya watu wakitaka kujiunga ni club inaitwa Burundi Roller Skating, iko mchezo wa BMX, roller skating, acrobat, in cycle, jonglerie, ni michezo tofauti. Ukiwa na tala karibu tu, mazoezi tunafanya kila dimanche, yani siku ya Inga hapa beach, na watu wa mapikipiki wote wanakujaga hapa, ndio tunafanya vijana tuko tunaandaa kitu kinaitwa competition ya talent.
Yaani itakuwa ni vipaji tofauti tofauti mtafanyia wapi?
Ni vipaji tofauti tofauti, hatujapanga lakini ndio viko vinaandaliwa.
Na ni hapa hapa Bujumbura?
Ni hapa hapa Bujumbura kwa sababu hatujawa na uwezo wa kufika nje kwa sababu nje wenyewe washafika mbali, sisi hapa ndo tunaanzisha.
Okay, serikali unaiambia ni kitu gani, ifanye nini?
Kama serikali yetu hapa Burundi tunaiomba iweze kusapoti michezo, yani culture, Mkirundi wanasema utugenegene, sababu Burundi vitu ya talent vingaliki nyuma sana, tunajitahidi kuvipush mbele ya kitu. Naomba na msaada katika serikali na wenye wako na uwezo wa kutusaidia watupushi juu, ili michezo ama vijana wapate kuwa na moyo wa kufanya michezo, wasiendi vitu vibaya vibaya.
Alafu kuna kitu ambacho siwezi kutoka bila kukuuliza. Nimeona umeruka watu watatu pale kwa kutumia baiskeli na vile vile ulikuwa umeanza na mtu mmoja umemruka. Sasa hivi wale watu ambao unaweka chini pale huwa hawana hofu kwamba unaweza ukawakanyaga?
Wale hawana hofu sababu washavizoea. Naruka hata wanne na zaidi kwa sababu hapa niko nafaa tu kitu kidogo, naonesha maonesho kidogo ili mniche kwenye media watu wenye wafahamu wafahamu. Nimeonesha kidogo tu sababu sikuwa nijiandaa za vya kutosha.
Okay. Bana, wewe ukiandaa chochote kile ambacho kinahusiana na labda mashindano au show ya aina yoyote, usikose kutuita bana.
Na kama kawa nahitaji media zitusaidie na ndo zinaweza kusababisha tunajulikana sehemu tofauti tofauti, tutawaitisha, hamna tatizo kabisa. Mtakuwa mmefanya jambo la muhimu sana katika michezo yetu.
Sawa sawa. Bana, hivi kuna kitu ambacho unahisi kwamba sijakuuliza ulikuwa unatakiwa kiende watu wakifahamu? Kitu gani?
Kitu ambacho naweza nikafikishia kwenye watu wakifahamu ni kwamba tuko tunaandaa vijana wenye wako na talenti waweze kufika katika klabu yetu ili waoneshe talent yao, ili tuzidi kupushing wa vijana mbele, na serikali iweze kutusaidia na kampuni ziweze kutusaidia na sisi tuzisaidie katika kufanya maonesho ya mambo yao, kwa sababu tuko naandaa kitu cha kingine ambacho tunaweza tukafanya kitu kinaitwa road show ama marketing. Kupitia hii michezo tuna uwezo wa kufanya marketing ambayo yenye Burundi haijawahi kupatikana.
Kweli.
Hapa Burundi hawajajua kufanya marketing, lakini tuko tunaandaa kitu cha kufanya marketing ya kutisha. Kwa sababu tunaona marketing za Burundi kampuni zinafanya hazijawa sawa, hazingali na itilafu. Ndio.
Na kuhusiana na umri ambao mnawapokea hivi, watoto wanaruhusiwa, umri gani huwa mnachukua watu wa umri gani?
Tunachukua watu wa umri kuanzia miaka 5.
Miaka 5.
Ya wanaanzia katika roller skating. Akitaka BMX tunafuata tunamuunganisha, akitaka unicycle na jumi, kwa sababu michezo ni mingi katika hii klabu yetu.
Okay. Bani, kama ulivyomsikia Melo alivyozungumza hapa, kitu kikubwa wewe kama unajihisi kwamba unaweza, una uwezo, afu ulikuwa na ndoto, ulikuwa unaona tu kwenye TV maulaya wazungu wanafanya fanya vitu kama hivi. Kwa hiyo na Burundi vile vile watu wanafanya vitu sawa.
Tunafanya
Afu mnafanya, unaweza kwa labda mnawashinda hata wazungu.
hapa wazungu kwa sababu wana kila kitu, ndio maana wako mbele juu, lakini hapa hatuna kitu hata kimoja. Ndio maana tuko tunalia serikali na ambayo na kampuni ziweze kutusapoti katika mambo tofauti tofauti, ma equipment na kufanya kutayarisha ma competition ama mashindano, ili wa vijana wawe na moyo, kwa sababu kitu kama akina nani support kinavunja moyo wengine, wengi wanavunjika moyo kabisa katika sanaa hizi.
Okay.
Yeah.
Bane, mimi sina la ziada, nikwambie tu kwamba kujiunga ni kama bure tuseme, utapata mafunzo pale, utafanya kila kitu, afu baadaye ni mchezo ambao utakuja kukusaidia kwenye maisha yako ya hapo baadaye.
Ya talent nyingi sana. Burundi tunasinzia, tumesinzia, inabidi tuamke ili wa vijana waamke, wasiwe na, tuwe na kipaji kabisa.
Bana, tumesinzia sana.
Ya ndio tuko tunapambana nacho hichi katika.
Bane, hivi unaishi maeneo ya Buyenzi bila shaka?
Ya mimi naishi katika mji wa Buyenzi, wazazi wangu ni watu wa Kayanza na Bujumbura. Ya kwa hiyo siku za mbele nitaenda hata katikati ya nchi huko kutoa mafunzo ya hii michezo ya.
Bane, afu kuna kitu ambacho ameniambia hapa, tutatoka hapa tunaingia Buyenzi kuangalia kuna issue fulani ambazo tutakwenda kuzifanya pale. Unajua Buyenzi kidogo kuna vitu ambavyo mtu akiwa anaendesha beskeli kama inasumbua hapa, usimuona kama ni lami hii hapa kidogo inakuwa ni mporomoko. Kwa hiyo tutakwenda kule kwenye visiki visiki akufanyie maajabu, utaona mwenyewe.
Ya kama kawa.
Bana, alikuwa ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show. Usikose kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii ambayo unaifahamu wewe na ambayo unaitumia kila siku. Nyuma ya kamera alikuwa ni Classic Bilali. Sina la ziada, tukutane katika vipindi vinavyofuata.
Platform Show. Platform Show.